Kuendeleza azma yake ya kuvamia Ukraine zimeshindikana baada ya kiongozi huyo kuamrisha operesheni maalum ya kijeshi Jumatano usiku kupitia nchi kavu, bahari na anga dhidi ya Ukraine.
Бы не пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет к таким последствиям, которые в своей истории.
Mtu yeyote atakayejaribu kutuzuia na kusababisha vitisho zaidi dhidi ya nchi yetu, wananchi wetu wanabidi kufahamu kwamba jibu la Russia litakuwa la haraka na kusababisha athari ambazo hazijawahi kushuhudiwa katika historia.
Makombora na mizinga imefutuliwa dhidi ya miji mbalimbali, na kulingana na ripoti za vyombo vya habari kuna wanajeshi 40 wa Ukraine wameuliwa na raia 10. Rais Volodymyr Zelensky amelihutubia taifa na akiomba amani idumishwe na kusema anavunja uhusiano na Russia na kuwataka wananchi wake kulinda taifa lao.
Абсолютно для нашої країни і для Росії.
Asubuhi ya leo ni siku inayoingia katika historia kwa nchi yetu na Russia.
І ми розірвали дипломатичні відносини з Росією.
Tunavunja uhusiano wetu na Moscow. Ukraine inajitetea na haitakubali kamwe kushindwa na kupokonywa uhuru wake bila kujali kile Moscow inachokifikiria.
Україна захищається і не віддасть своєї свободи, що б там не думали.
Mikutano ya dharura imefanyika katika kila pembe ya dunia ikiwa ni pamoja na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, makao makuu ya NATO na Umoja wa Ulaya. Rais Joe Biden akiungana na viongozi wengine wa dunia wamelaani uvamizi huo akisema ni kitendo cha vita. Katika ujumbe wake wa Twitter Jumatano usiku, Biden amesema dunia nzima iko pamoja na wananchi wa Ukraine, akiongeza kusema kwamba atakutana na viongozi wenzake wa kundi la G7 na kuwahutubia tena wananchi wa Marekani juu ya adhabu kali ambazo Marekani na washirika wake wataipatia Russia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana kwa kikao nadra cha dharura Jumatano usiku na kulaani vikali uvamizi unaofanywa na Russia bila ya uchokozi wala sababu yoyote maalum. Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas-Greenfield amesema dunia itajibu kwa pamoja dhidi ya kitendo cha Russia.
This is a grave emergency. The Council will need to act.
Leo ni siku mbaya kwa Ukraine na misingi ya Umoja wa Mataifa. Baraza hili linabidi kuchukua hatua na tutawasilisha pendekezo la azimio la kulaani jambo hili. Kama vile Rais Biden amesema usiku, Russia pekee ndiyo inawajibika na vifo na uharibifu kutokana na shambulizi hili, na Marekani na washirika wake watatoa jibu la pamoja na la nguvu.
China kupitia msemaji wa serikali imekataa kuilani Russia kutokana na uvamizi huo, ikisema inafuatilia kwa karibu hali ya mambo, ikitoa wito kwa pande zote kustahimiliana. Wataalamu wa kijeshi wanaripoti kwamba jeshi la Ukraine linajibu vikali mashambulio hayo, wakati wanajeshi wa Russia wakionekana wakifanya mashambulio bila mpangilio maalum kama inavyotarajiwa na jeshi lenye nguvu kama hilo. Wa Ukraine wakizungumza na vyombo vya habari wanasema wameshtushwa na uvamizi huo ambao hawakuamini utatokea, na kwa wakati huu maelfu yao wanaonekana wakimbia kutoka mji mkuu wa Kiev na miji mingine, huku milio ya makombora, mizinga na bunduki ikisikika sehemu mbalimbali za nchi. Wananchi wa Russia kwa upande wao wameshtushwa na uvamizi huo na wamegawika, wengi hata hivyo wakitoa wito wa amani kudumishwa tena mara moja. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655010377 au 0718806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.